Kinara wa ODM Raila Odinga ameahidi eneo la Mlima Kenya kuwa atatekeleza miradi yote kote nchini ambayo Rais Uhuru Kenyatta ameanzisha.
Na Odinga akihutubia halaiki ya watu katika uwanja wa Thika amemsifu Rais Uhuru Kenyatta kuwa uongozi wake umepiga jeki miradi ya maendeleo.
Stephen Letoo na taarifa hiyo.
Uwanja wa manispaa ya Thika, kaunti ya Kiambu.
Kiambu hoye! Hey, hey, hey.
Kinara wa ODM Raila Odinga aliingia uwanjani kwa mbwembwe. Odinga aliandamana na magavana watano kutoka eneo la Mlima Kenya.
Kiambu hoye! Hey, hey, hey.
Kinara wa chungwa akimmiminia Rais Uhuru Kenyatta sifa kedekede, akitaja kuwa amepanua miundo msingi nchini na kuahidi kukamilisha miradi hiyo atakapochukua usukani.
Uhuru sasa amejenga. Uhuru amejenga. Uhuru amejenga. Tena maaza na barabara mingi zile za Mau Mau ambayo iko hapa inaendelea. Na hakikishie nyinyi yale miradi yote Uhuru ameanza zitaendelea hata chini yangu.
Kupokelewa kwa Odinga katika uwanja huu kumepiga muhuri handshake baina ya Odinga na Rais Kenyatta, huku kinyang'anyiro cha Ikulu kikizidi kunoga.
Anasema ati handshake ni nini? Handshake gani? Umekuwa kwa serikali miaka 8. Kazi imekushinda. Toka, wacha baba aonyeshe wewe vile kazi inafanya.
Sisi tunakukaribisha, tumekwambia kura zetu zote umechukua. We sasa anza safari ya kwenda Ikulu.
Watu wameanza kubadilika na kushika wewe. Ile propaganda na kasumba ilikuwa imewekwa inaisha, na naona tukielekea kule mbele kila Mkenya atakuwa na baba.
Na yule ambaye amecommit, ana uwezo, ana nia ya kutupiga jeki ni Raila Amolo Odinga.
Viongozi wa Mlima Kenya wamemwahidi Odinga kuwa kikosi cha Azimio Mlimani kitakuwa kiguu na njia kusaka kura za Odinga. Toka uwanja wa manispaa ya Thika katika kaunti ya Kiambu, kinara wa ODM Raila Odinga anasema sasa amenoa makali yake tayari kumrithi Rais Uhuru Kenyatta katika kinyang'anyiro cha Agosti 9 mwaka huu. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, kutoka mji wa Thika, kaunti ya Kiambu.